Ambayo Mungu anayatenda katika maisha yetu, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Tumekuwa na wiki ya kumshukuru Mungu, tumekuwa na mambo mengi, tunaendelea kumwambia Mungu asante. Ni wakati wa kwenda kumimina mioyo yetu mbele za Bwana.
Hakika Mungu anastahili kushukuriwa, na jinsi ambavyo tumeendelea na maombi haya ya siku 40, safari hii ambayo tumeianza tangu wiki iliyopita na tunaendelea nayo kwa uwezo wa Mungu, kwa nguvu ya Mungu, na kwa namna ya pekee sana tunamwona Mungu na tunayo sababu ya kumshukuru yeye kwa yote ambayo anayatenda katika maisha yetu, katika kanisa, katika familia, katika taifa. Na kumshukuru Mungu ni jambo la kibiblia kabisa. Ukisoma katika Walawi ile sura ya 19 na mstari wa 24, neno la Mungu linasema katika mwaka matunda yake yote yatakuwa matakatifu kwa ajili ya kumpa Bwana shukurani. Shukurani ni matunda pekee ambayo yanayopaswa tuweze kumpa Mungu. Unapotoa shukurani mbele za Bwana kwa mengi ambayo anayatenda, iwe ni katika maisha yako, ni matunda ambayo yanayopaswa tuweze kumpa Mungu. Na ukisoma katika Mambo ya Nyakati wa Kwanza ile sura ya 16 na mstari wa 4, Biblia inasema ya kuwa Musa akawaagiza baadhi ya wahudumu watumike mbele ya sanduku la Bwana, wamfanyie ukumbusho na shukurani na sifa Bwana Mungu wa Israeli. Musa aliwaagiza Israeli kwamba wamfanyie Mungu ukumbusho, wakumbuke yale ambayo Mungu aliyoyatenda katika maisha yao, wakumbuke na wampe sifa Mungu kwa hayo ambayo aliyoyatenda, na vile vile wampe shukurani Mungu wa Israeli katika wema ambao anawatendea. Lakini ukisoma katika Zaburi ile sura ya 69 na mstari wa 30, Daudi anasema kwamba nitalisifu jina la Mungu kwa wimbo, nami nitamtukuza kwa shukurani. Hatuna njia nyingine ya kumtukuza Mungu bali ni kwa njia ya shukurani, ndiyo njia pekee ambayo tunayopaswa kumshukuru Mungu. Paulo pia akasema katika Wakolosai ile sura ya 4 na mstari wa 2, anasema dumuni sana katika kuomba, mkikesha katika kuomba huku na shukurani. Pamoja na kuwa tunatakiwa tukeshe sana katika kuomba usiku na mchana, tukeshe, tukae katika hali ya makesha kwa ajili ya kumwomba Mungu, kwa ajili ya kueleza mahitaji yetu, na tudumu sana katika maombi. Maanake kwamba tunatakiwa tukeshe na tunatakiwa tudumu katika hali ya maombi, lakini pia huku tukimpa Mungu shukurani. Naomba usimame. Asante Roho Mtakatifu. Naomba useme maneno haya nyuma yangu. Sema: Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, moyo wangu ukiwa umejaa shukurani kwa ajili ya matendo yako makuu ambayo umeyatenda katika maisha yangu, ambayo umeyatenda katika kanisa, ambayo umeyatenda katika dunia hii, ambayo umeyatenda katika nchi ya Tanzania, ambayo umeyatenda katika familia. Niko mbele zako siku ya leo ninapokuabudu wewe katika roho na kweli, moyo wangu umejaa shukurani. Hebu naomba uinue mkono wako mmoja na mkono wako mmoja uweke kifuani, ishara ya kuwa tunamwazimisha Mungu kwa shukurani. Useme, moyo wangu umejaa shukurani kwa ajili ya wema wako, kwa ajili ya uponyaji, kwa ajili ya uzima, kwa ajili ya uhai, kwa ajili ya wokovu ulionipa katika maisha yangu, kwa ajili ya neema yako, kwa njia ya mwanao Yesu Kristo katika maisha yangu, nikiwa mbele zako, nikiwa nimeinua mkono wangu, ni ishara ya kuwa ninakushukuru wewe Mungu kwa matendo yako makuu ambayo umeyatenda katika maisha yangu, sawa sawa na neno lako katika Zaburi sura ya 23 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Wewe Bwana ni mchungaji.
Katika moyo wa shukurani kwa matendo yako makuu uliyoyatenda kwenye maisha yangu. Nimekuona wewe hata wakati nilipopita kwenye bonde la uvuli wa mauti, wewe Mungu umeniokoa, umeniponya, umenishika kwa mkono wako. Kombe changu kinafurika kwa shukurani, kwa furaha, kwa wema, kwa jina la Yesu. Niko mbele zako, nimeona fadhili zako zikinifata nikienda mashariki, magharibi, kusini, kaskazini. Nimeona fadhili zako, wema wako ukinifata kwenye miaka yote ya maisha yangu. Nami leo hii ninakushukuru wewe. Sante Bwana kwa wema wako, kwa matendo yako makuu. Hakika wewe ni Mungu unayeokoa, unayeponya, unayefungua. Sina cha kukupa bali nakurudishia shukurani mbele zako kwa jina la Yesu. Hebu nasikia kusukumwa na hii shukurani kupitia jinsi ambavyo utakavyomshukuru Mungu au ulivyomshukuru Mungu kwa moyo wako, bila kujali ni nini hakijafanyika na nini kimefanyika, lakini kwa moyo wako wa shukurani, hata kile ambacho bado nakiona hakijatendeka, Mungu anaenda kukitenda. Hata kile ambacho nakiona, hata yale ambayo magumu unayaona leo hii yanaenda kufunguliwa. Paulo akasema kuwa dumuni sana katika kuomba na mdumu sana katika kukesha, lakini na kumshukuru Mungu pia. Nataka upate nafasi we mwenyewe ya kumshukuru Mungu kwa dakika chache, nataka nikupe, lakini nasikia kusukumwa kuwa kama una sadaka ya shukurani unataka kumshukuru Mungu, njoo uweke sadaka yako kwenye chombo hiki hapa ambacho kimeandikwa sadaka, na hii itakuwa ni tofauti na sadaka zingine, lakini usivuruge utaratibu wako wa sadaka ulivyokuwa umejiandaa. Hii ni ziada, hii ni maelekezo ya Roho Mtakatifu, hii ni maelekezo ya Mungu, hii ni maelekezo ya madhabahu. Sijui Mungu anataka kufanya nini kwenye maisha yako, lakini nataka kama unajisikia na sio lazima pia, lakini kama unajisikia msukumo kwamba umshukuru Mungu bila kuangalia nini, njoo weke sadaka yako katika chombo hiki, na huku ukiendelea kuomba. Naomba tuingie kwenye maombi moja kwa moja, kila mmoja, na huku ukileta sadaka yako ukiwa umeshika sadaka yako, huku ukija kuweka kwenye chombo hiki.
Asante Bwana Yesu, tuko mbele zako, tunakushukuru Bwana. Asante kwa ajili ya sadaka hii ya shukrani.
Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, acha tukuinue wewe, acha tukutukuze wewe kwa matendo yako makuu, kwa uweza wako, kwa nguvu yako Bwana inayotenda kazi.
Tunaomba turejeshe shukrani zetu kwa sadaka Bwana. Mungu mwema, Mungu mwaminifu, wewe umestahili kutukuzwa, umestahili kuinuliwa, umestahili kupewa sifa na heshima kwa makuu ambayo umeyatenda katika jina la Yesu Kristo.
Tukiwa na sadaka zetu Bwana kwenye mikono yetu, tunakuja mbele zako Mfalme mwema, kwa nguvu yako Mungu inayotenda kazi, kwa jina la Yesu tunakuja mbele zako tukiwa na sadaka kwenye mikono yetu.
Baba, tuna sadaka hizi, tunakuja nazo mbele zako kama neno lako linavyosema Bwana, ya kwamba Mungu tunapokuja kukushukuru tulete yale ambayo umetubarikia. Watoto wako wanakuja kukushukuru Bwana na sadaka hii ambayo ni ya kukushukuru.
Sadaka hii ni ishara ya kuwa tunakushukuru wewe, ni ishara ya kinabii ya kuwa tunarudisha shukrani mbele zako kwa wema uliotutendea, kwa matendo yako makuu ambayo umeyatenda kwa ajili ya mama huyu, kwa ajili ya baba huyu, kwa ajili ya kijana huyu, kwa ajili ya kila mmoja.
Asante kwa ajili ya wema wako, asante kwa ajili ya fadhili zako Mungu, asante kwa upendo na ukuu wako, asante kwa uaminifu wako, asante kwa sababu wewe ni Mungu, asante kwa kila jambo ambalo umelifanya katika maisha yetu, asante kwa ajili ya kanisa lako, asante kwa ajili ya uaminifu wako katika jina la Yesu Kristo.
Umetenda mambo makubwa, umefanya miujiza, umetenda mambo ya ajabu.
Baba, asante kwa ajili ya neema yako.
Leo hii tunasimama mbele zako Bwana tukiwa na shukrani katika madhabahu yako.
Oh Bwana, tunasimama mbele zako kwa shukrani, tunasimama kukushukuru kwa yale ambayo umeyafanya. Asante kwa ajili ya shukrani hizi, asante Bwana kwa ajili ya wema wako, tunakushukuru kwa ajili ya taifa yetu, asante kwa ajili ya familia, asante kwa ajili ya familia zetu, asante kwa ajili ya mambo mengi ambayo yamefanyika katika
Bwana wa majeshi, asante Bwana wa mabwana, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kwa uwezo wako, kwa nguvu yako Bwana wa majeshi, kwa jina la Yesu Kristo, kwa